Kama nilivyoanza hapo awali kusema kwamba ukiwaona akina mama uwanjani jue kuna jambo lao. Ni mara chache sana kuwaona akina mama vibanda umiza na ni mara chache sana kuona akina mama uwanjani. Wapenda mpira wengi Tanzania ni wa baba. Na leo nipo na Mama Chaulembo, habari ya kwako?
Salama kijana mzima.
Uzima wangu unanitosha kusema asante pia kwa kunijulia hali, lakini nianze kwa kukushukuru sana kwa kutinga katika maeneo haya siku ya leo.
Ndio. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku ya leo nimetimba hapa kwenye viwanja vya KMKM kuangalia vijana wetu wanavyopambana, na Mwenyezi Mungu amesaidia, alhamdulillah wamefanya vizuri tena. Maana walifanya vizuri safari iliyopita, lakini safari hiyo wametufurahisha zaidi. Wazazi tunafurahika na tunajisikia amani ya moyo.
Jana nilikuwa nazungumza na Auntie Shu. Akaniambia kwamba machi iliyopita mpaka viatu ulisahau umeweka wapi. Mechi hii vipi leo?
Mechi hii leo sasa nimekumbwa na kitu kizito. Maana nilipofika mechi ya Mbagala, Mheshimiwa mbunge Chaurembo nikimwangalia, alafu na mimi mama Chaurembo na kuja kuua mjomba wangu, basi pale kidogo nilikuwa nimetoka kwenye mchezo, lakini baadaye nikajiachia tu. Nikaona haina jinsi, ngoja ni nani wale vijana wetu niwape support, niwape moyo, tuendelee wafanye vizuri, na Mungu amesaidia, alhamdulillah wamefanya vizuri sana. Wamecheza mchezo wakiwa wametulia, walikuwa pasi wanaonana, hawakuwa na mbwembwe, sijui huduma walizopata zile za kina mama, sio unajua mama wanavyojua. Basi wamehakikisha wanafika hapa wako full. Kwa hiyo wamecheza mchezo kama tulivyowaelekeza.
Nje ya mic nilikuwa nazungumza na Seseme, akaniambia kwamba hata vitu mnavyowapatia ukichukulia vyakula. Seseme ni mchezaji wa ligi kuu, lakini anaona hamna tofauti mkubwa sana kati ya huduma anayopata kutoka kwenu kama uongozi na huduma anazopata kutoka kule Kagera Sugar. Kipi hasa mnawapatia wachezaji kama huduma?
Hawa ni watoto wetu. Vijana mara nyingi chochote utakachowapatia ukiwaendi kama watoto wetu, na sisi ni wazazi, tunajua watoto wetu nini wanataka. Ndio maana mnaona wako na furaha, wako happy, watoto wetu wanakula paka ice cream baada ya michezo. Au ulikuwa hujashuhudia tukio la ice cream?
Nilishuhudia.
Basi wanakula paka ice cream wakishamaliza mchezo, mama Chaurembo uko wapi? Tunataka ice cream. Kama Azam tu. Gari za ice cream zipo, wanakula ice cream, wanatufurahisha na sisi tunawafurahisha. Si watoto. Basi na sisi wazazi lazima tuende nao hivyo walivyo.
Najua mjomba ni mama na mjomba wako alikuwa hapa leo. Mpe neno moja.
Nimempa salamu zake kwamba Ilala ndio mtaa. Wazazi ndio mtaa, Ilala ndio Dar es Salaam, na wamekuja Dar es Salaam, karibuni Ilala. Wameondoka kitu tutarudiana nao tena Mungu akipenda. Lakini tuko vizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri. Mpaka kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tuna uhakika tayari tutakuwa tuko ngangali kabisa.
Mimi nikushukuru sana Mama Chaurembo na nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu akubariki katika majukumu yako yanaanza siku ya kesho, yani Jumatatu.
Asante sana, asante sana, tunafurahi kwa kuja. Tuko pamoja.
Asante sana mama.
Aya, asante.